Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tupo katika kuangalia, umeona haya ndiyo makalala ya mnazi au magome ya nazi. Kama hapa tuko polini, umeona side yangu hii hapa ni polini hapa, ambapo polini hapa huyu mtu hakuna minazi. Inamaanisha huyu ameiba nazi kaja kufulia hapa. Hizi nazi ni za wizi hizi, umeelewa? Kwa hiyo kama ni za wizi, sisi tunachotaka kukifanya, pointi yetu hatumjui huyu aliyekuja kuiba huko kaja kufulia hapa, hatumfahamu kwamba ni nani. Kwa hiyo pointi yetu sisi tunataka haya majani, sawa? Aidha tunachukua maganda mojawapo hapa au kama ni yote kulingana na wewe uganga wako. Sasa ina maana ukishachukua haya utakuja utayachoma, utapata unga. Ukishapata unga upate na mti ambao unaoitwa mvuti. Mti ambao unaoitwa mvuti. Mfano wa mti wa mvuti, ngoja nikutafutie hapa. Huu hapa ndio mti wa mvuti. Sidhani kama utaonekana vizuri ya Rabbi. Mti huu bwana ni mvuti. Kwanza unazaa vitunda fulani hivi kama hapa jinsi ulivyo, una misili kama ya miba, sio miba ya. Huu hapa huu unazaa vitunda fulani hivi vyekundu, polini unaukuta. Huu hapa huu, umeona eh? Unaitwa mvuti. Kwa wakazi wa Tanga na imani wanaufahamu huu mti. Mti huu ndio utauchukua pia majani yake utakuja kuchoma pamoja na makalala ya mnazi, utachoma pamoja na haya makalala ya mnazi. Baada ya hapo, ukimpata mwizi sawa, ina maana wewe umepata kesi ya mwizi, mtu kakuibia, mtu kaiba mahali, mtu kafanyaje, kafanya nini, kafanya nini, basi wewe utachukua ule usila wako ama ule usembe wako. Baada ya hapo utapakaza katika msumari, sawa, labda misumari ile ya jahazi au misumari yoyote ile utapakaza. Ukishapakaza hii ule msumari utakuwa mweusi. Nenda kagonge njia panda, unaenda kugongelezea njia panda, au nenda kagongelezee katika mti wa mtopetope, ule mtopetope poli ule, nenda kagongelezee katika mti wa mtopetope. Mfano mti wa mtopetope ndio ule kule, umeona eh? Kwa hiyo utagonga katika mti wa mtopetope huo nini, huo msumari wako kwa manuizi ya kumgonga mwizi, sawa. Lakini hii ni ya kipigo. Kwa hiyo mwizi ataumwa sana na kichwa, kichwa chake atahisi kama, yani atahisi kama uji, akiinama hivi anahisi kama uji, yani ubongo unamwagika unaingia masikioni, yani unatokea masikioni. Kwa hiyo ataanza kujipigapiga kichwa. Akiinama tena hivi anahisi ubongo unamwagika. Akitikisa kichwa anahisi yani kwenye kichwa kama kuna maji madogo, yani sawasawa kwenye tenki la pikipiki au tenki la gari, alafu ukichikicha hivi unasikia ile chuku chuku chuku, yani mafuta kwa mbali. Kwa hiyo naye ndo anasikia vile vile kichwa chake kinatika, umeelewa? Kwa hiyo ataanza kupiga makelele na akili zitaanza kumuauka, sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya kumtia wenda wazimu mwizi, umeelewa bwana eh? Kwa hiyo kama ni mwizi atafahamika karibu, opo lake nenda kang'oe ule msumari. Kama mwizi hatofahamika, labda kaibiwa mtu muda mrefu, basi kwa hiyo kama ukihitaji kumtesa utamtesa mwizi, kama uhitaji basi utaachana naye, si umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Usisahau nimetoa kitabu kipya kinachoitwa Shundi ya Barahatia. Kitabu hiko utakipata kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa sasa kipo dukani kwangu. Fika Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Kitabu changu kipya kinachoitwa Shundi ya Barahatia. Naam, mtunzi ni Babu Bidabida. Humo ndani nimeeleza Barahatia na vitimbwi vyake vyote. Umeelewa sijui? Yaani humo ndani nimeeleza kila kitu, kila kitu. Ukihitaji faida zaidi, njoo ukinunue kitabu hiko, utakipata kwa njia ya PDF, yani njia ya WhatsApp au Google au email au ya Telegram au ya Facebook, utapata kwa shilingi 10,000 hiyo hiyo. Njoo wahi sasa, wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68.
Au wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge, ndio kituo cha kushuka na basi. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanafunzi wangu, naomba sana usisahau, nimefungua YouTube channel mpya inaitwa Babu Bidabida namba 2 Online TV. Hiyo ndio YouTube channel yangu mpya na ndio YouTube ambayo kwa sasa naipambania kwa sababu ya YouTube hii kwa kukosa vigezo ili na imani naipambania hiyo YouTube, na imani watu wengi nilishaeleza kwa nini YouTube hii naamua kuisaliti hivi. Naam. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.